Upandaji miti kimkoa, na mkoani kwetu tumeadhimisha kwa kupanda miti katika kijiji cha Ninga. Lakini pia tumepata nafasi ya kuja kutembelea vitalu vya bustani ya kukuza miche ya miti mbalimbali kwa ajili ya misitu pamoja na biashara. Tuko pamoja na maafisa kamati ya usalama na afisa misitu kutoka TFS. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali yetu sikivu ambayo kutokana na bajeti ambao wanaitenga kila mwaka na bajeti wanaoitenga kwa ajili ya wakala wa misitu wameweza kuwezesha sisi kama Njombe na wakala wa misitu waliokuwepo Njombe kutengeneza vitalu, kutengeneza bustani ambayo tunaenda kuwapa wananchi mmoja mmoja ama kwenye kaya ili kwenda kupanda miti, kuendelea kuhimiza kutunza mazingira. Tunashukuru sana na pia tunapongeza jitihada hizi kwa maana zinasaidia katika kucontrol ile climate change, tabia nchi. Kwa hiyo nahimiza sana wananchi tuendelee na jitihada hizi kuiunga serikali, tuendelee na jitihada za kupanda miti ili tuweze kutunza mazingira. Asante.
24, Mheshimiwa Rais amewezesha kuanzisha kwa bustani yenye ukubwa wa ekari moja ambayo miti hiyo itakuwa na jumla ya miche 1,200,000, na miche hiyo yote tutaigawa kwa wananchi kwa msimu wote wa mvua ambao unaendelea nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uzinduzi wa leo siku ya upandaji miti, tunaomba tugawe miche kama ifuatavyo kwa makundi maalum ambayo yanawakilisha wengine. Kwanza tungeomba tuanze na diwani wa kata ya Ninga ambaye huyu atapokea miche kwa niaba ya wananchi wa Ninga. Tunaomba mgeni rasmi umkabidhi. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, kwanza tumechukua nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa sababu amezindua upandaji miti, lakini upandaji huu wa miti utafanyika kwa msimu mzima na kwa wilaya nzima tunategemea kupanda miche zaidi ya milioni 10. Miche zaidi ya milioni 10 ambayo imezalishwa kwa wilaya nzima, lakini kati ya hiyo milioni 10 Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS tumezalisha miche 1,200,000 ambayo ina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 144, miche hiyo kama ikiuzwa kwa shilingi 120 kwa mche. Miche hii yote 1,200,000 ni miche ambayo tumeizalisha na ni miche ambayo itagawanywa bure kwa wananchi wa mkoa wa Njombe kwa wilaya zote nne, ambapo wilaya hizo kwa ujumla zina halmashauri sita. Miche hiyo ni aina mbalimbali ambayo imezalishwa. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba kwanza tunahifadhi misitu ya asili, vyanzo vya maji na maeneo yote yaliyohifadhiwa. Katika kuhifadhi na kuendeleza misitu iliyopo, tunasaidia upatikanaji wa miche kupitia kwenye kitalu chetu cha TFS. Miche hiyo tunapoipanda au tunapoigawanya kwa wananchi wakazi wa wilaya ya Njombe na maeneo ya jirani, tunaongeza wingi wa rasilimali za misitu kwenye maeneo yaliyohifadhiwa na maeneo ambayo hayajahifadhiwa. Kwa maana hiyo, tunakuwa tunaongeza upatikanaji wa hewa ya ukaa, kwa sababu hewa ya ukaa, kiasi au wingi wa hewa ya ukaa unatokana na wingi wa rasilimali za misitu au uoto wa asili kwenye maeneo mbalimbali katika eneo letu. Kwa hiyo kwa kusaidia upatikanaji wa miche, kwa kuwagawia wananchi bure miti hiyo na kusimamia ukuaji na uendelezaji wa misitu, tunakuwa tunasaidia kuongeza upatikanaji wa hewa ya ukaa ambayo ndio inasaidia pia kwa maana ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tarehe 8 Januari 2024 ilikuwa ni siku ya upandaji miti katika mkoa wa Njombe. Tunashukuru zoezi hili limeweza kufanyika na leo tumepanda miti katika chanzo cha maji na idadi ya miti iliyopandwa leo ni takriban 2681. Tumepanda miti aina ya mivengi. Miti hii ni rafiki ya vyanzo vya maji.
Sisi Halmashauri ya Wilaya ya Njombe tunashiriki katika swala zima la hifadhi ya mazingira na hifadhi ya vyanzo vya maji. Takriban tunategemea kupanda katika mwaka huu 2023 jumla ya idadi ya miti 9,088 ambapo itatawanywa yote katika halmashauri na tutaweza kuwapatia wananchi. Kwa maana ya kwamba wananchi wetu tunawaelekeza kupanda miti ya rafiki ya vyanzo vya maji, lakini pia miti ambayo itaongezea kipato.
Ya miti ya biashara. Kwa wale ambao wamepata bahati hiyo ya kupata hiyo miti wakaitumie vizuri, kwani baada ya miaka 10, 15 inaweza kuongeza kiwango cha kipato kwenye familia, kwamba miti ni uchumi. Na kwa kweli kati ya vitu ambavyo vinarudisha nyuma wananchi wetu kwenye jimbo la Lupembe ni masuala ya moto. La muhimu hapa tuendelee kutoa elimu kwa wananchi wetu, lakini nashukuru kwamba wananchi na wenyewe pia wameanza kupata elimu. Mioto sio kama miaka ya zamani. Sasa hivi hata kama unatokea moto ni mara chache. Maana yake ni kwamba watu wamepata elimu.
Mimi naitwa Valentino Samuel Mwenda, natoka kijiji cha Ninga, kata ya Ninga. Leo tupo kwenye mradi wa maji huku chini intake. Tunazindua kupanda miti ili kutunza mazingira miaka yote yawe salama hadi kizazi kijacho kitakuja kutumia haya maji ambayo serikali yetu imetuletea. Nashukuru sana uongozi wote uliotoka wilayani kuja kutuletea miti na kushirikiana kupanda pia. Nasema asante, asante sana sana kwa muono huo.